Amka usiku wa manane uombe. Maombi ya usiku wa manane ni maombi yenye nguvu. Ijapokuwa muda wa usiku wa manane ni muda wenye upinzani mkubwa. Unaweza kusema usiku nitaamka, nitaamka niombe. Kweli unaweza ukaamka, lakini ukashangaa umekosa kabisa ile nguvu ya kuomba. Lakini nataka nikutie moyo kwamba maombi ya usiku wa manane yana nguvu, na ndio maana na upinzani mkubwa. Unapoamka usiku wa manane na kuomba, kunakuwa kuna utulivu mkubwa. Roho Mtakatifu anakuwa yuko tayari kukusikiliza. Nguvu ya Mungu inakuwa iko tayari kusema na wewe. Lakini katika hayo, adui shetani pia naye huwa anafanya kazi yake majira hayo hayo. Hivyo unakuwa na nguvu ya kumshinda yule muovu, kwa sababu ni wakati ambao yeye anapanda mapando mabaya. Jitahidi kuamka usiku wa manane na kuomba. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Tunaona Paulo na Sila wakati wa usiku wa manane waliamka na kuomba, wakaendelea kuimba nyimbo za kusifu, wakaendelea kumtukuza Mungu, wakaendelea kuomba. Pale pale nguvu ya Mungu ilishuka. Majira yale yale ya usiku wa manane, nguvu ya Mungu ilishuka, ikatetemesha ardhi, ikatikisa makufuli na makomeo ya gereza. Kumbe maombi ya usiku wa manane yanaweza kutikisa magereza yaliyokukamata, yanaweza kutikisa na kuharibu yale makufuli ambayo yamekukamata. Mungu anatenda kazi kwa wale ambao wameamua kujitoa, wale ambao wameamua kumtafuta Mungu kwa bidii. Mungu huonekana kwao. Amka uombe, jilazimishe, ng'ang'ana, pambana. Usikubali adui kuchukua muda wako kuchezea simu. Usikubali adui kuchukua muda wako kutafakari mambo ambayo hayatakusaidia jambo lolote. Jitahidi usiku wa leo, amka uombe, amka uombe, amka uombe. Mungu akutie nguvu. Usikubali kulala. Mungu anataka kinywa chako kiseme ili udai haki yako. Tumia kinywa chako kudai haki yako. Tumia mdomo wako kudai haki yako. Usinyamaze, omba. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Amua sasa kujitoa. Amua sasa kumtafuta Mungu. Amua sasa kutafuta ufalme wa mbinguni. Amua kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Usiku wa leo mwambie Bwana, ijapokuwa wengine wamelala, wengine wamepumzika, mimi nimeona Bwana hakuna sababu ya kupumzika. Iko sababu ya kutafuta wewe. Kama wewe Kristo Yesu ambaye ndiye chanzo cha imani yetu, uliweza kufanya mambo makubwa, ulijitenga, uliamka usiku na kuomba, ulifunga na kuomba. Hata wakati huu nami najitoa kwa ajili ya kutafuta uso wako. Ninaomba neema yako, naomba nguvu zako. Pokea nguvu ya Mungu sasa, pokea nguvu ya kuomba sasa, pokea wepesi wa kuomba sasa, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kikuachie, kila kizuizi kiondoke. Ni wakati wa Roho Mtakatifu, ni wakati wa nguvu ya maombi, ni wakati wa kuomba. Usiku wa leo likamate anga. Wako wachawi, yako mapepo, ziko nguvu za giza zinatawala na kupanda mapando mabaya. Tunang'oa mapando hayo, ng'oa kila mapando mabaya, ng'oa kwa ajili yako, ng'oa kwa ajili ya nyumba yako, ng'oa kwa ajili ya maono yako, ng'oa kwa ajili ya mahitaji uliyokuwa nayo. Kila pando la giza tunaling'oa katika jina la Yesu. Usiku wa leo Bwana, tumekuja, tunaleta haja za mioyo yetu, tunaleta imani zetu, tunaleta mioyo yetu. Baba, tutumie. Yuko mwingine Bwana amejiinua na kujisogeza mbele zako, anahitaji umtumie, anahitaji umpe neema zaidi. Mwingine anataka kutumikie wewe, anatamani akujue wewe zaidi. Mpe neema hiyo, mpe nguvu hiyo katika jina la Yesu. Roho ya kurudishwa nyuma na ikataa, mawazo machafu, roho za uharibifu toka kwa jina la Yesu. Achia usiku wa manane huu, achia anga la usiku, achia anga la usiku. Kila nguvu za giza ziondoe kwako. Toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, haribu nguvu za giza, haribu mandoto mabaya, yaondoe kwa jina la Yesu. Tunavunja kila ishara za kuzimu, roho za hofu na wasiwasi, roho za uchovu, roho za ukame wa kimaombi, toka kwa jina la Yesu. Mashambulizi mabaya yaliyokuandama ninayang'oa na kuyaharibu. Roho chafu za mapepo zikuachie, nguvu za majini zikuachie, roho za ukame, roho za uharibifu chomoka katika jina la Yesu. Achia usiku wa leo, achia anga la usiku, achia familia, achia nyumba hii, achia maono haya, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa ambayo adui anayapanda kwako, anayoyapanda kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa nyumba yako, na yaondoa kwa jina la Yesu. Ondoka wewe magonjwa, ondoka ukame, ondoka uharibifu, roho ya kurudishwa nyuma kiuchumi na ikataa kwa jina la Yesu. Na komboa uchumi wako, na komboa afya yako, na komboa maono yako, na komboa malengo yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo iwe juu yako usiku wa leo. Pokea nguvu ya kimaombi, endelea kuomba sawa na Roho wa Mungu anavyokuongoza, endelea kuomba sawa na Roho Mungu anavyokutia nguvu. Usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba, jisogeze mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, kutana nami usinipite, kutana nami usinipite. Roho Mtakatifu, niko mahali hapa. Pokea nguvu ya Roho Mungu, pokea nguvu ya Roho wa Mungu, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya Roho wa Mungu, pokea Roho Mtakatifu ashuke kwenye kinywa chako, ashuke kwenye mwili wako, ashuke kwenye nguvu zako za kiroho katika jina la Yesu. Pokea upako, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwenye kinywa hicho, pokea nguvu kwenye kinywa hicho, pokea nguvu. Roho za uchovu, roho za uharibifu, roho za mavamizi, wale maadui waliosimama kwako waondoke kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya maombi, endelea kuomba. Roho anakutia nguvu, Roho anakusaidia huyo, Roho anakuwezesha huyo, Roho anakusaidia huyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea badiliko, pokea uvuvio, pokea uamsho, uamsho ingie ndani yako usiku wa leo, uamsho ingie ndani yako usiku wa leo, uamsho ingie ndani yako, uamsho ingie ndani yako, uamsho ingie ndani yako katika jina la Yesu. Naona nguvu za giza zinashindwa, naona watesi wanapigwa mbele yako katika jina la Yesu. Nasikia Mungu anaenda kukuinua, naona kuinuliwa kwako. Pokea neema kuinuliwa, pokea kibali cha kuinuliwa, pokea neema kwenda mbele kwa jina la Yesu. Hautabaki hapo, hautaishia hapo, utaenda hatua nyingine, utaenda viwango vingine katika jina la Yesu. Wale maadui wote watafanywa kwa maadui wa Mungu katika jina la Yesu. Shtaki hayo mabaya yaliyokuandama, shtaki hayo mateso yaliyokuandama, shtaki mbele za Mungu. Mwambie Bwana anasikia, iko nguvu ya Mungu, uko uwepo wa Mungu hapo hapo ulipo, upo mkono wa Bwana unakusaidia, iko nguvu ya Mungu inakusaidia, iko nguvu ya Mungu inakutetea. Naona nguvu ya Mungu, naona mipenyo inafunguka, naona nguvu inafunguka, naona kazi za giza zinaachia. Achia kazi za giza, achia mitego yote, achia uharibifu wote, achia kwa damu Yesu. Ninakemea kila kazi ya giza, ninaiondoa. Toka kwa jina la Yesu, ondoka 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 kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi katika jina kuu la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu iambatane pamoja nawe. Mungu akusaidie, akutane na haja ya moyo wako, akutane na hayo mahitaji, akutane na hilo hitaji lako ambalo unasema Bwana sikia, Bwana nisaidie. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Pokea mguso wa nguvu za Mungu usiku wa leo, pokea mguso wa kimaombi usiku wa leo. Endelea kuomba, angusha hizo ngome, angusha hizo kazi za giza, angusha hizo mitabaka ya kipepo katika jina la Yesu. Hayo mashambulizi, mafatilizi, roho ya kukuibia nguvu za kiroho, roho ya kukuibia nguvu za maombi iondoke ndani yako. Ninaipinga na kuikemea, ikuachie kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie hapo hapo kwenye maombi uliyokuwa nayo. Mungu akutetee, Mungu asikie maombi yako, Mungu asikie kulia kwako, Mungu asikie machozi yako, Mungu asikie dua yako, Mungu asikie sala yako. Pokea neema, pokea ushindi, pokea kibali katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Unaweza karudia tena maombi haya, yafanye kuwa maombi yako ya usiku wa manane. Endelea kuomba kwa yale ambayo ulikuwa unahitaji umwambie Mungu. Yako mambo mengine ambayo ni haja moyo wako, yako mambo ambayo yana upekee wa kimaombi, mwambie Mungu. Tayari anga limefunguka, Roho wa Mungu yuko pamoja nawe, ipo nguvu ya Mungu pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Natamani kukaribishe katika maombi ya mfungo. Hapo hapo ulipo, uko huko ambako upo, unaweza kuungana nasi katika maombi ya mfungo ambao tunatarajia kuyaanza Jumatatu. Ni wiki nzima tutakuwa na maombi ya mfungo ya kutafuta uso wa Mungu, lakini pia ya kwenda kushughulikia kila vifungo vilivyokuwa sugu, kila matatizo yaliyokuwa sugu. Katika maombi haya ya mfungo, maombi ya mlimani ambao tutakuwa mlimani kumtafuta Mungu, nitaombea mahitaji yako, kila mahitaji ambayo umenishirikisha nitaomba na wewe. Naamini kabisa Mungu atakusaidia. Nitaenda nayo mlimani na Mungu atashughulika nayo. Tutakuwa na wiki la maombi ya kufunga na kuomba. Kama hauna uzoefu wa kufunga na kuomba, funga masaa 12. Funga masaa 12. Kama una uzoefu wa kufunga na kuomba, unaweza kufunga masaa 24. Mungu akikupa neema zaidi, unaweza kufunga masaa 48 kulingana na neema ambayo Mungu amekupa. Lakini wiki litakaloanza tarehe 19 ya mwezi wa 8 ni wiki letu la maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo ni wiki nzima tutakuwa kwenye hali ya maombi ya kutafuta uso wa Mungu na kushughulikia vifungo sugu, matatizo yanayojirudia mara kwa mara. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema, Mungu akutie nguvu wewe ambaye utafunga pamoja nami, na wewe ambaye kulingana na shughuli na majukumu hautaweza kufunga, nitafunga kwa ajili yako na Mungu atakushughulikia. Mungu.